Ujambo na karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Truth Media. Yako mengi kuhusiana na tetesi za usajili, kwani ligi nyingi barani Afrika tu na hata duniani kwa ujumla zinaelekea kingoni, huku ligi mbalimbali maarufu na kubwa duniani zikiwa tayari mabingwa wamekwisha kupatikana. Tukianzia kule Hispania, tayari Barcelona ameshatawazwa kuwa bingwa wa 2022 2023, lakini mabingwa wa mara 29 Young African nao tayari wameshatwaa ama washanyanyua kwapa nyingine. Lakini kwa muda huu mimi nakuletea tu tetesi zile za usajili ambazo zimezidi kushika kasi katika maeneo mbalimbali barani Afrika, na kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Yanga. Inaarifu kuwa wametua kule Afrika Kusini kusaka huduma ya mshambuliaji. Ni nani huyo na alipita wapi na ubora wake uko vipi? Basi kaa hapo na Truth Media. Mimi naitwa Nabil El Shabazz. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kidhi na kukata haja yako ya kimichezo. Na nikianza na taarifa kutokea kule Afrika Kusini, baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti kuwa klabu ya Yanga imeonyesha nia ya kumsajili nyota wa Kaizer Chiefs, lakini tayari ameshastaafu kuweza kuitumikia timu ya taifa ya Zimbabwe, anaitwa Khama Billiat. Nadhani wengi tunamfahamu, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatamba sana kwa kuweza kuchezea vizuri mpira, lakini hata vile vile tu wana uwezo mzuri sana wa kuchezesha timu, kutuliza timu na hata pale kwenye kufunga basi ndio kitu pekee ambacho wameumbiwa nacho. Na hii ni baada ya interview ya jana katika kituo cha redio cha 947 Joburg, na rais wa Yanga Engineer Hersi alizungumza na mwandishi nguli Robert Marawa kutokea kule Afrika Kusini, na kubwa zaidi Robert Marawa alimuuliza Engineer Hersi ikiwa anataka kufahamu mambo mengi, ikiwa ni pamoja na Yanga inajiendesha vipi na mafanikio iliyopata sasa na wapi wanataka kuelekea. Na miongoni mwa mazungumzo yao ilikuwa ni suala la Yanga kuhusishwa na usajili wa Khama Billiat, na tayari imethibitishwa kuwa Yanga ina nia ya kumsajili mchezaji huyo. Nikukumbushe tu Khama Billiat ni winga ambaye amefanya vizuri sana nchini Afrika Kusini akiwa na klabu kadhaa ikiwemo Mamelodi Sundowns, lakini kwa sasa anakipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs na ni mchezaji mkubwa tu, umri wake ukikadiriwa kwa ni miaka 32, na wengi wanaamini kwa uwezo wake basi pindi atakapotoka kwenye kikosi cha Yanga huenda ataleta kitu kikubwa sana. Lakini si hivyo tu, hata Yanga wamehusishwa na kuitaka saini ya mshambuliaji kutokea kule klabu ya Cape Town anaitwa Mayo, mchezaji ambaye ana wastani mzuri sana wa magoli katika msimu huu. Wako wengi ambao wenye kuhitajika, lakini kana Truth Media, kwani sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunakata na kukidhi haja yako ya kimichezo. Truth Media hakika ni za kweli.